Kuoana iko tu, lazima tuoane. Yeah.
Last word kwangu kwa Martha, mi nimempenda na najua yeye amenipenda, but ni yeye ataongea, sitaki nimwekee maneno kwa mdomo. Mi nimempenda kivyangu, so sijui kwake. Na mi niko tayari kumfanyia anything. Yeah.
So kama amenipenda hadi na mtoto hakuna shida, bora asifike mahali nipate tena ako na bibi nyumbani na kumbe hapa ananiambia ananipenda. Hapo si unajua atakuwa ameni heartbreak, atakuwa amenirudisha nyuma.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu tunasemanga maze wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? Ehe. So guys, niko hapa na jamaa wangu wa power, tulikuwa naye kwa show maze. Jamaa akasema amechoka mambo na dating, anataka kuoa. Sasa anataka tu bibi, yani aangalie ni qualification, bora ni bibi. Yeah, ako ready kuoa hata miaka kama amemshinda ama kama uliocho ya jamaa ametoka Nandi, huyo ndo tunaongelea. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe. Ni aje baba?
Poa sana.
Kumbusha watu maybe unaitwa nani?
Naitwa Brian, natoka Nandi.
Brian kutoka Nandi. Na bro unapenda makoti, eh?
Ni ile nimezoea kuvalia hivyo. Yeah.
So tuseme wewe ni msee wa official.
Yeah, ni ile napenda official juu penye nafanya kazi nafanya kwa ofisi. So lazima hata kama nafanya kazi ya security lazima nifae official ung'are.
Oh, penye unafanya kazi ni unavaa official.
Yeah.
Ehe. Sasa bro, hebu maybe kumbusha watu, eh? Ulikuwa unasema unataka mtu anakaa aje?
Nilikuwa nimesema nataka mrembo mwenye ako mrefu, si mrefu sana, si mfupi sana. Na akuwe sawa, akuwe na mtoto. Hata kama ni, nilikuwa nimesema hata kama ni mkubwa ama ni mdogo, ako sawa. Yeah.
So wewe ulisema tu uangalie kitu yoyote, bora ako serious unataka ukuoa.
Yeah, ni hivyo.
Ehe. So ulisema uko na miaka ngapi?
27 years.
27 years. Ehe. So bro, ulinbox maze, tukakuja kwa show tukachapa. That time hatukuwa na mtu, si ndio? I have a beautiful lady pia aliona show maze akaniambia Sentava, nataka kuja kwa show niko single. Nikasema jamaa wangu venye alisema nataka bibi, silikwambia tutakushughulikia teketeke.
Yeah, ni hivyo.
Ehe. Sasa niko na dem pia alio show ako single akasema anataka ni, si ndio? Nataka kuja pia tupige story tuone venye kunaenda. Ehe, guys, subscribe kama huja subscribe, follow kama huja follow, like kama huja like. Ehe, guys, kuja kuja kuja. Mrembo. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah, niko poa.
Ehe, sasa tunaanzanga bro, songa huku. Tunaanzanga dem ndiye anasimama huku, chale anasimama huku. Ehe, songa usikimbie sana, don't run. Wanasemanga morife.
Yeah.
Uko aje?
Niko poa.
Ehe. Sasa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Minano Martha ama ukipenda Mama Rashid. Yeah.
Hey, yani umeamua uende tu direct boom. Umeona amesema firstly ameshajiintroduce hata before tumuulize ako mama ya Mama Rashid.
Rashid.
Ehe. Sasa Mama Rashid, wacha tu by the way, kama uko hapo nje mazena, unajua watu wengine wanakujanga kwa show, hako proud maybe anaficha ficha.
Yeah.
But ni vizuri wewe unakuja tu direct, si ndio? Mtu ajue uko na wewe ni mama.
Mama fulani, Mama Rashid.
Sasa wacha leo tupe Rashid, wanasemanga aje? More important. Sasa wacha tukuite tu Mama Rashid, si ndio?
Yeah, haina shida.
So Mama Rashid, maybe ambia wase umetoka wapi?
Mimi kwetu ni Kakamega County, Kambiri Junction. Yeah.
So wewe ni mtu wa Kakamega.
Yeah.
Ehe, Ingoho.
Ingoho.
Ehe. So maybe uko na miaka ngapi?
Niko na 26. Yaani ikifika April tarehe 13 nitakuwa nimefikisha 26 years officially, yeah.
So maybe ambia wase mbona ulini inbox?
Nilikuinbox juu nilikuwa nimechoka na kukaa single, nilikuwa nataka mtu serious, to date, tuelewane, tujuane kitabia alafu tutaoana. Yeah.
Ehe, guys, maze tuko nyuma ya church so kuna background kidogo but tutaendelea tu tuchape show as long as wase wanaeleweka. Sasa maybe nini ilifanya umesema umekuwa single for how long?
This year ikiisha nitakuwa nimefikisha 3 years.
3 years.
Being single, yeah.
We, 3 years. Eh? Miaka 3.
Yeah.
Maybe shida ni nini?
Shida ilikuwa hapo kwa baby daddy, alikuwa mtu cheater. Nilifikiria ni mtu serious hata yenyewe wenye Nimepata na yeye mtoto, tukae pamoja tulee mtoto. Lakini niliona ni mtu wa kunipeleka hivi, wa kuni heartbreak, na si kutaka ni mtu mwingine akuja ni heartbreak. Sasa nikaamua nikutafute, nitafute namba yako, nione venye unaweza ni connect nipate mtu serious. To date, baadaye tuoane na tuendelee na maisha.
Aha, sasa umefika ndipo.
Yeah.
So Mama Rashid, Martha.
Yes.
Wacha nikuite Martha be because na confuse hapo.
Ah, sawa.
Niko hapa na ndugu yangu pia alikuwa kwa show, akaniambia mazee anataka mtu. I think uliwatch show yake, si ndio?
Yeah, niliwatch.
Ehe. So nataka akuongeleshe alafu niambie Sentava huyo ako sawa, namuona maybe hata ni heartbreak, ni connect naye, si ndio?
Yeah.
Ehe. Kama hawezi pia unasema hawezi, tunaendelea kutafutia mtu mwingine. Uko sawa?
Sawa, ni sawa, haina
Ehe, bro, niko hapa na Martha, eh? Nataka umuongeleshe alafu niambie Sentava Martha ako sawa, ni connect naye, nita connect. Ama Sentava Martha yuko sawa, nitafutie mwingine. Uko sawa?
Yeah.
Ehe. Guys, kuna church nyuma bana, itabidi as long as tunasikika kiasi, si ndio? Ehe.
So mi naitwa Brian, natoka Nandi but nafanya kazi Nairobi. So last time nilikuwa na Sentava kwa show, nilikuwa nimeambia Sentava natafuta bibi, bora akuwe serious hata kama ako na mtoto ama watoto. Nilikuwa nimemwambia hivyo. So mi venye aliniambia utakuja next Sunday nitakushughulikia, nikaambia ni sawa. So asubuhi nikatoka job, nikamwambia ni saa ngapi, akaniambia saa 4 tutakutana hapa. Mi nikafika kwa nyumba nikashughulika mambo zangu kidogo kidogo, nikatoka nikakuja. So venye nilifika ndio tukakutana na yeye, akaniambia kuna warembo wamefika, acha tufanye hiyo shughuli, tusukume sukume show. Yeah. But naona we si mbaya.
Bro, unaongelesha dem ama umesikia kitu yote?
Eh.
Ehe, umemsikia, si ndio? Ehe, so
So naona Martha ako sawa, naona yeye ni wife material. Nikimpeleka nyumbani watashikana na wazazi wangu. Mtoto sio shida, mtoto ni baraka. Yeah.
Kwani wewe ushaona ni wife material teketeke? Eh?
So unajua unaona tabia ya mtu venye ako. Yeah.
Ehe, ushaona ni wife. Sasa Martha, ehe.
Mimi nilikuwa nimesema nataka mtu anapenda kanisa juu mimi mwenyewe pia napenda kanisa. Ni leo tu ndio sijaenda, lakini sipendi kukosa kanisa. Juu bila Mungu kwa hii dunia hakuna chochote utaweza. Mungu anatangulia, vitu zingine zinafuata nyuma. So kama amenipenda hadi na mtoto hakuna shida, bora asifike mahali nipate tena ako na bibi nyumbani na kumbe hapa ananiambia ananipenda. Hapo si unajua atakuwa ameni heartbreak, atakuwa amenirudisha nyuma. Nianze tena kusema nakaa sasa sitataka mwanaume tena, hapo haitakuwa poa. Lakini kama ako serious, mi pia nimempenda. Nimempenda na roho yangu yote.
Hey. What? Bro, uko na bibi nyumbani?
Ah, sina bibi.
Hauna bibi?
Yeah.
Ehe. So Martha, unasema kijana ako aje?
Kijana ako 9 years, anaenda grade 2 this year. Yeah.
So uko mtoto ni 9 years anaenda grade 2 this year.
Yeah.
Ehe. Bro, Martha ako na mtoto wa 9 years anaenda grade 2. Do you have an issue with that ama uko okay?
Ah, mi niko okay. Venye mi nilikuwa nimekuambia, mi niko tayari kwa kila kitu. Yeah.
Ehe. Guys, mazee venye tunaona hapa ni kama connect ya leo. Kuna katik pahali naona tumapenzi tumeanza kuflow flow, si ndio? Sasa bro, umesema saizi unafanya kazi hapa Nairobi.
Yeah.
Ehe, Martha umesema uko hapa kazi Nairobi.
Niko Pipeline, place inaitwa Fedha. Yeah.
Uko na unachapa job.
Yeah.
Ehe, so maybe mtoto ako nyumbani ama ako Nairobi.
Mtoto ako nyumbani na mamangu mzazi. Ni yeye anakaa na yeye. Yeah.
Sasa bro, mrembo amekubali, eh? Amekubali, pia wewe umekubali, si ndio?
Yeah.
Unaona aje? Mrembo unampeleka maybe kwako mwanze maisha ama achape job, wewe uendelee kuchapa job, mtajulia hapo mbele.
So hiyo tutaongea tukiwa peke yetu, tukubaliane sisi peke yetu. Unajua siwezi kataa chenye ataniambia na hawezi kataa chenye nitamwambia. Yeah.
We! Jamaa unaongea kama watu 10 bwana. Ehe. Martha unaona aje?
Mi kivyangu naona niendelee na kazi pia aendelee, tutadate tukijuana pale, nijue weakness yake ni nikifanya hivi atakasirika, nikifanya hivi atafurahi. Hivyo tu ndio mi nataka.
Ehe, guy.
Siwezi oana saa hii, lazima tudate tujuane tabia kwanza. Kuoana iko tu, lazima tuoane. Yeah.
Ehe, guys maze, eh? Unajua sisi tunafanyanga hivi, kazi yetu ni kuwaleta pamoja maze, Wapatane mazee, wapendane. So after here, mkitoka pia huwa na propose hivi, ujue Brayo vizuri, Brayo pia akujue vizuri before maybe move in. Sasa sisi tunasemanga hivi, kazi yetu ni kumleta pamoja, mpendane, eh? Mkitoka kwa show hiyo mengine ni yenu. In case of anything outside the show we are not responsible. Mko sawa? Eh? Eh, mpe hug bwana. Eh? Watu wana nini? Ah, huyu eh. Ehe, poa poa, congratulations. Guys, makofi, congratulations. Ehe. So mko sawa, si ndio?
Tuko sawa. Yeah.
Bro, mko sawa?
Yeah, tuko sawa.
Sasa sisi bado tunataka tuendelee na show maze. Kama maybe hamna haraka, mnaweza tulia maybe muone venye watu wana connect, ama kama maybe mko na haraka mnaweza tembea polepole mkiongea nyinyi wenyewe. Sasa tukitoka hapa sisi, mimi yenyu na yetu na nyinyi wenyewe mtajipanga, si ndio? Mko sawa?
Yeah.
Ehe. So maybe any last word?
Last word kwangu kwa Martha, mi nimempenda na najua yeye amenipenda, but ni yeye ataongea, sitaki nimwekee maneno kwa mdomo. Mi nimempenda kivyangu, so sijui kwake. Na mi niko tayari kumfanyia anything. Yeah.
Ehe, Martha, maybe any last word?
Last word, mi nimeshukuru. Ulichukua mwito wako tukaongea, nikakwambia lazima uniconnect. Nimechoka kuwa single, nataka mtu serious tukae naye tusaidiane maisha. Yeah.
Ehe, guys maze kama mko hapo nje, eh? Hawa washapendana, congratulations to them. Kama uko hapo nje uko single mazee unataka kuja kwa show, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee niko single, nataka mtu. Nitajaza kama mimi, nikupin location ukuje tufanye nini? Tuchape show upate mtu. Kama ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, like our page, follow maze. Ehe. So sisi tutakaa hapo, si ndio? Sasa nyinyi wenyewe mtajipanga, sisi tuendelee na show wenye wako, si ndio? Si mko sawa?
Yeah.
Ehe. Tembeeni outside the camera. Guys maze, thanks for watching. Tunawapenda sana.